From verse 38. Wafalme wa Pili chapter 4 from verse 38. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 38. Biblia inasema hivi: Elisha akafika Gilgal. Tena naomba simu tafadhali, zinaharibu video, mtanisamehe. Elisha akafika Gilgal tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuna matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, kukiwamo wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Jina la Bwana na liinuliwe. Leo tunaenda kuanalyze story fupi tu, lakini najua ndani yake Mungu atatufundisha mambo makubwa ambayo labda hujawahi yasikia ama hujawahi yajua. Nani amewahi soma historia hii ama story hii ndani ya Biblia? Nani amewahi soma? Uliwahi soma dada? Amina. Nimepata mtu mmoja. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba, unajua Biblia ni msitu wa mambo na ni msitu wa vitu. Haleluya. Kwa hivyo hii Biblia mtu asichukulie jinsi ilivyo. Kuna mambo ndani yake yenye watu hawayafahamu. Story inaniambia kwamba Elisha alifika Gilgal. Tunavyojua Elisha alikuwa ni nabii katika ulimwengu wa kiungu na alisaidia watu wengi sana, maana alifungua watu wakubwa na wadogo. Biblia inasema alipofika Gilgal, tena kulikuwa na njaa katika nchi hiyo, imeongezewa. Kulikuwa Elisha alipofika Gilgal, kulikuwa na njaa katika nchi. Dada, naomba utulize mtoto kwa sababu video na alipofika Gilgal, Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa, jala. Alipofika hapo, kumaanisha kwamba njaa ilianza immediately Elisha alipofika mahali hapo. Alipofika Gilgal kulikuwa na njaa. Kwa hivyo kumaanisha njaa haikuanza kabla yeye hajafika. Wakati alipofika mahali pale, Biblia inasema kwamba njaa ilianza. Na katika hali hiyo Biblia inasema kwamba na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Wana wa manabii, kumaanisha kwamba Elisha hakuwa nabii peke yake katika Israeli. Kulikuwa na wana wa manabii wenye walikuwa wanakaa mbele ya Elisha. Na mara nyingi ukikaa na nabii, hata kama wewe si nabii, unapokea roho ya unabii. Haleluya. Kwa hivyo wale ambao walitembea na Yesu, ndani mwao walipokea roho za unabii. Ndio maana unakuta kwamba Petro aliandika kurasa yake akiwa anaongea mambo ya unabii wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kulikuwa na wana wa manabii ambao walitembea mbele ya Elisha. Neno la Bwana linaendelea kusema hivi, akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa ukawapikie wana wa manabii.
Elisha mwenyewe alikuwa na mtumishi, na mtumishi wa Elisha alikuwa ni Gehazi. Elisha kwa sababu ni nabii, akawa ameona hii njaa ambayo ilikuwa imekumba nchi, na bila shaka wana wa manabii walikuwa pia wako njaa. Akamwambia huyu mfanyikazi wake ama mtumishi wake achukue sufuria kubwa aiteleke kwa moto, aiekelee kwa moto ili apikie wana wa manabii. Kumaanisha kwanza, kitu cha kwanza, Elisha alijali watu ambao walikuwa chini yake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Utajua ujumbe wa leo, Mungu anataka kutufundisha nini ama anataka kusema nini. Biblia inasema kwamba na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu akayachuna. Jina la Bwana na liinuliwe. Akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakapakulia hao watu. Wacha niongee kuhusu mstari. Baada ya huyu mtumishi kupeleka sufuria juu ya jiko, hii ilikuwa ni kiunabii ya kwamba ameambiwa na Elisha apikie wana wa manabii. Aliwekelea sufuria kwa moto, lakini ukweli ni kwamba hakuwa anajua atapika nini. Mmoja wa wana wa manabii akatoka akaenda kondeni. Kondeni ni shambani. Kondeni jina lingine tena la shambani. Konde shamba. Akaenda shambani. Alipokuwa anaenda shambani, malengo yake yalikuwa ni kuchuma mboga. Mboga ni kitu cha kusaidia tumbo, na bila shaka angechuna mboga kwa sababu kulikuwa na unga. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini cha kushangaza, alipoenda pale kondeni ama shambani, aliachana na mboga, akaanza kuchuma matango. Na hayo matango hayawi ni matango ya kawaida. Hapa lazima uelewe na lugha Biblia, matango mwitu. Kuna katika Biblia mahali Yesu amesema kwamba watu alifikiria ni mizabibu ya kweli itazaa zabibu za kweli, ikazaa zabibu mwitu. Ukisikia mwitu katika ulimwengu wa roho ama wa Biblia, unajua ni vitu visivyofanana na ufalme ambao tunauangukia. Haleluya. Ni vitu ambavyo viko kinyume na huu ufalme wa kiungu. Yule nabii angeenda kuchuna mboga, mapenzi yake ama malengo yake yalikuwa ni kuchuma mboga, lakini badili ya mboga aliona matango mwitu. Alipoona matango mwitu aliyachuma kwa fujo. Mnajua kwa fujo eh? Basi upoisa nguo yake. Tulikuwa na tabia tukiwa watoto eh? Kapata vlambo basi nafsi rangu ngono kuihu. Na tafuka na nguo. Pasipo kujali unaibika ama huibiki. Haya. Biblia inasema alinua nguo yake, akachuna hayo matango mpaka ile nguo ikajaa. Jina la Bwana liinuliwe. Na Biblia inasema ni matango mwitu. Alipoenda, aliporudi, wakaja wakapasua pasua, wakayaweka kwa sufuria. Baada ya hivyo walianza kuyapakua, na sijui kwa sababu walikuwa ni manabii ama ni kwa sababu gani hawako wanaelewa na matango, lakini wakati yako ndani ya sufuria wanaanza kujua ni mauti iko sufuriani. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio wanajua ya kwamba shida iko kwa sufuria. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa unabii. Na kila siku nashukuru Mungu kwa unabii.
Amen.
Maana pasipo unabii watu huangamia. Na kama kuna kipao kinapigwa vita, basi niyo karama ya unabii. Kwa sababu shetani anajuaga kwamba hapo hafui dafu. Hata kama anakuja kwa siri tunamgundua na tunamkemea na nahamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu ya hii roho ya unabii ilifanya hawa watu waelewe ni nini wamebeba ndani ya sufuria. Biblia inaniambia kwamba Wakamlilia Elisha, mwambia mtumishi wa Bwana ya kwamba mauti yako katika sufuria. Na mtumishi wa Bwana akatafuta unga. Biblia inaniambia kwamba akaweza kuwapikia. Na ndani ya ile sufuria hakukuwa na mauti tena, kukawa na uzima. Maana walipata kitu kenye uzima. Na walipokula ndani ya matumbo yao wakapata amani na wakapata suluhu katika maisha yao. Maana shida yao ilikuwa ni njaa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mungu katika enzi hizi ameinua mtumishi. Hakuna wakati wenye Mungu ataona watu wanapata shida akose kuinua mtumishi. Ni kweli watumishi wengine watajichanganya, ni kweli wengine watakuwa wanaenda mbele kurudi nyuma, lakini atainua mmoja tu.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo sehemu aliinua Elisha. Alipoingia tu alitambua kwamba ndani ya huo mji, ndani ya hiyo nchi kuna njaa. Na nataka kusema kwamba nabii wa Bwana amepewa macho tofauti, si yale macho ya nje tunaangalia nayo, jicho la ndani. Na ndio maana unabii ni jicho la kiungu, lakini watu wengi hawajui. Tazama Elisha alipofika tu, njaa akatambua. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mungu anaona hili jicho la kinabii ama jicho la kiungu linaona ni hali gani yenye iko ndani ya mtu. Maana alipofika pale aliona njaa, roho ya njaa. Na wakati Mungu anaona njaa, lazima Mungu anafanya mpango wa kuwe na chakula. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna wakati kulikuwa na njaa Samaria, hapo hapo 2 Kings I think in 7, na akafanya watu wenye walemavu ama wenye vilema wanne watoke, na akafukuza Washami, na vile neno la unabii lilikuja, unga uuzwe, na kweli unga ukauzwa. Kitu nataka kusema kwamba mahali kwenye shida lazima Mungu lete unabii. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini shida na sisi tumekuwa watu hawasikii, tumekuwa hatusikii. Unaweza letea unabii, aidha umefungua radio ukasikia unabii, ama kwa TV ama kwa mtumishi, lakini shida sisi ni kutoisikia sauti ya Mungu. Deuteronomy 28 inaniambia kwamba tunapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii tutabarikiwa tuingiapo tutokapo. Haleluya. Mpaka vikatajwa vingi kazi za mikono yetu, hata na maadui watakuja kwa njia moja na kutoweka kwa njia saba, lakini kusikia sauti. Kukiwa nabii mahali, jifundishe kusikia maneno ya kinabii. Jifundishe kusikia neno la Mungu, hata ile ambalo tunalisikia ni unabii, kwa sababu neno huja kutoka kwa Mungu kulingana na hali ambayo iko ndani ya mtu, kulingana na hali yenye iko kwa nchi, kulingana na hali ambayo iko ndani ya mji, kulingana na hali yenye iko ndani hata ya madhabahu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hapa mahali kulikuwa na njaa. Nataka kusema kwamba na kulikuwa na manabii wengi, si mmoja. Ukawa na manabii pamoja na wana wa manabii na watumishi kama Gehazi ambaye alimtumikia Elisha. Na Gehazi alipoambiwa awekelee sufuria juu ya jiko, yeye hakuuliza sufuria itapika nini, maana hapa tuko kwa unabii. Haleluya.
Hallelujah.
Unabii ni ujumbe ambao unakaa uko katika siri, maana hauna macho wala huwezi kuwa na ufahamu ya kwamba jambo hili linaweza tokea ama kunaweza kuwa na jambo gani. Yeye kwa sababu alielewa na huduma ya unabii, aliekelea sufuria juu ya moto pasipo kujua kutapikwa nini. Wana wa manabii walipoona sufuria imewekelewa na iko tupu, wakatoka kutafuta mboga. Kutafuta mboga kwa sababu huwezi tafuta mboga kama hakuna unga. Si ni kweli? Kumaanisha kwamba huwezi ita uponyaji kama hakuna tabibu wa kweli. Lazima ujue kuna tabibu wa kweli. Kuna vitu huwa vinaendana kwa usawa. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi mkimbilia Yesu kama hujui kuna kitu Yesu atatenda. Lazima Matendo fulani. Nyuma ya wokovu kuna kitu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wana wa manabii walipoona sufuria, wao walikimbia kuleta mboga. Lakini cha kushangaza, badala ya kuleta mboga walileta matango mwitu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kabla sijaanza kufafanua hilo, mara nyingi unapokimbilia mambo ya sawa, shetani huinua vitu ambavyo haviko sawa. Nikawa ndani mwako hujielewi, utakuta kwamba kwa wakati wenye Mungu amependa upate vitu vya usawa, upate ufalme wa mbinguni, upate hata baraka zako, unakuta kwamba unatoka katika mlango wa baraka unaingia katika mlango mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati tunakuja katika nyumba ya Bwana, watu wengi huja na njaa tofauti. Wengi wanakuja na njaa, labda wako na vita, wanahitaji amani, wako na njaa ya amani. Wengine wanakuja na njaa ya upenyo katika maisha yao, ya kwamba wamepitia mahali ya kwamba wamezungushwa na shetani vikatosha, wanakimbia kuja kupata msaada. Hizo ni mboga unatafuta. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wameweka matumaini yao kwa Mungu, vile hao wana wa Gilgal waliweka matumaini yao ndani ya Elisha, wakijua kwamba tunapomwambia huyu mtu tuko njaa, lazima kuna solution. Elisha akaanza kupanga vile hiyo solution itatokezea. Akamwambia Gehazi, lete kwanza sufuria. Hiyo ni mipango. Hata ndani ya nyumba ya Bwana kuna mpango Mungu uendelee nayo katika maisha ya mtu ili akufikishe kwa solution yako. Lakini shida iko wapi? Shida iko mahali ya kwamba wakati Mungu anakuleta katika kanisa, ana mpango na wewe. Wakati Mungu anakuokoa, ana mpango na wewe. Wakati Mungu anakuambia nenda kwa Wednesday kwa maombi, ana mpango na wewe.
Yes.
Haleluya. Mungu ana mpango na wewe.
Hallelujah. Amen.
Hata hii njaa ambayo ililetwa kwa wana wa manabii, Mungu alikuwa na mpango na wao, lakini wao hawakuweza kuelewa. Wakati wanaambiwa watoke waende kondeni walete mboga, hii ni connection ili wapate chakula. Wajua mboga paki connect na ugali ama dada kwa mamdwe. Lakini angalia jinsi shetani alivyo. Mtu ametoka nyumbani kwake anaenda shambani kutafuta mboga, lakini akienda anapewa option nyingine. Nataka uone unaangukia wapi. Leo Mungu anataka tufunulie ni wapi tunaangukia. Hakuna mtu hapa hawezi nuliwa hata akakaa vile Mungu atakavyo, lakini shida ni kwamba kuna mahali huwa tunaangukia. Kama kanisa la Bwana kuna mahali huwa tunaangukia. Kama wana wa Mungu kuna mahali huwa tunaangukia. Ni kweli tumekuja kwa Bwana tukiwa na njaa, na huyu Mungu ana solution kwa ajili ya maisha yako. Kabla hujakuja mbele za Mungu, anajua kile ambacho unahitaji.
Yes.
Maana Elisha alipoingia tu Gilgal, alijua hawa watu wako na njaa, akaanza mpango, leteni sufuria, wekelee kwa moto. Wana wa manabii mmoja akatumwa, hebu lete mboga. Hiyo ni solution. Mungu anaanza kutengeneza njia. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati unatumwa na Bwana kuja kusikiza neno, hizo ni mboga unatafuta. Wakati unapewa unabii, hizo ni mboga unatafuta.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati Mungu ananena na wewe, hizo ni mboga unatafuta. Lakini kwambie mahali tunaangukia. Badili ya zile mboga, shetani huandaa mambo yake. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Hawa watoto wameenda kuchukua mboga. Badili ya kuchukua mboga, wameingia sasa, wamesahau kile ambacho kiliwaleta shambani. Wanaanza kuchuma matango. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Shetani ameandaa matango mwitu katika kila sehemu ya maisha. Matango mwitu. Hata wakati mwingine huwa kwamba unaweza ombea mtu ndoa, lakini mwanamume anajileta yule ambaye ni ufalme mwingine. Si kwamba eti ni wa mapenzi ya Bwana kuja kutatiza mtu.
Yaani kumaanisha kwamba shetani pia ana suluhisho zake. Wakati unaomba, shetani naye hujiandaa kuteka mtu katika lile jibu lake. Hata Danieli mwenyewe aliomba, jibu lake likachukuliwa na mfalme na malkia wa angani akatatiza Danieli. Kwa hivyo wakati mwingine unapoomba, unapotafuta, tafuta katika njia ya haki, shetani asije akakuconfuse. Badala ya kupokea vile vya kiungu, unapokea vingine. Haleluya. Kuna watu huja ndani ya nyumba ya Bwana wanakuja kutafuta Mungu. Ni kweli watafuta mboga zikusaidie, lakini badala ya kupata hizo mboga hupata laana. Kwa sababu gani nasema hivi? Lengo lako lilikuwa ni njaa, umekuja kutafuta Mungu, na badala ya kuangalia lile lilikuleta, shetani anaanza kukuandalia matango mwitu. Unaona hapa kuko hivi, yule mtumishi yuko hivi, kuko vile, kuko vile. Mimi nimekuja kuelewa mahali kwenye Mungu yuko kuna mambo mengi huwa yanaendelea. Kwa sababu gani? Shetani hutaka badala ya watu wapokee baraka, wapokee laana. Na anajua kabisa kwamba unapolaaniwa na Mungu kwa madhabahu yake, hakuna kitu kitakusaidia katika maisha yako, utapata shida. Maana laana kiungu hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka mpate ujumbe clear. Kuna watu walienda makanisani, wanaenda kutafuta Mungu, lakini baada ya kupata Mungu walichuma matango mwitu. Kwa sababu gani? Labda ulienda ukakwazwa, maana hata siku hizi watumishi wakati mwingine kama hawajajitakasa wanakwaza hata washirika. Jina la Bwana liinuliwe. Matango mwitu hayo. Maana nimekuja nibarikiwe, lakini unakuta na kwazo ndani ya moyo, unabaki na kwazo. Matango mwitu yanaenda hivi. Wakati mwingine umeenda kwa nabii, sasa kusema ni kweli ama ni uongo, Mungu ndo anajua. Kaanza kuambia watu 20,000, wewe umeenda tu usaidiwe, labda uko mgonjwa. Kaanza kuambia watu 5,000 ndo nikusaidie. Mwingine naye anatoka kwa urahisi, haelewi ya kwamba hayo ni matango mwitu. Amen.
Amen.
Si watu wametoa. Mbona mnanyamaza? Mbona mjatoa? Ala? Watu wametoa hata 20,000. Kuna mtu aliuza ng'ombe akatoa. Hayo ni matango mwitu. Biblia inasema kwamba tusihukumu, bali tukaweze kupima watu kwa neno. Maana huduma ambayo ni ya kiungu tumepewa bure, tutoe bure. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Matango mwitu. Mwingine kwa sababu ana njaa, ana haja sana ya muujiza, basi anakimbia mbio mbio, hata kama mkopa akope, lakini